Walipofanya mkutano wao, kilichoongoza pale ni hate, yani chuki. Wametukanana Januari yote ikakanywika. Walipomaliza chama kikasambaratika. Kila mtu akachukua virago vyake, Mbowe na vyake, na mshindi anaitwa Lissu naye akabeba vyake. Sasa hawako pamoja, ndio wamesababisha kikapatikana chama kinaitwa CHAUMMA, chama cha ubwabwa.
Wauma wao.
Sasa chama cha ubwabwa kinaongozwa na wale waliokuwa ndani ya nini?
Yaani chama cha ubwabwa cha Wauma.
Ya Chadema. Na mzee Hashimu analinga tu, anasema siku hizi mimi nalindwa bwana, umekuja wenyewe na wafadhili wao. Kwa hali yangu si mbaya. Lakini imetokana na mwenendo na kushindwa kuunganika na kushindwa kusikiliza wanachama wao wenyewe.
Chama cha
Lakini Afrika hapa hakuna mtu anakufa bila mchawi. Hiyo nayo wamefanya wenyewe na wanasema kuna mchawi. Mchawi nani? Mchawi wenyewe. Hawasikilizani. Wanachama wao wanawaambia mturuhusu tukagombee ubunge. Wanasema mna uchu wa madaraka. Na wanaosema hawa wenye kusema hivyo wana uchu wa madaraka, tena vijana wadogo wadogo, wao wenyewe wamekuwa bungeni. Lema amekuwa mbunge miaka 10. Lissu amekuwa mbunge miaka 10. Labda yule bwana anaitwa Heche ndiye alikuwa mitano akafukuzwa na Wakuria wa kwetu pale baada ya kuona hana maana. Lakini wamekuwepo bungeni. Mnyika yule amekaa bungeni miaka 10. Wao wakati wamegombea hawakuwa na uchu wa madaraka. Hao vijana wanaotaka kujaribu diwani na ubunge hawa wana uchu wa madaraka. Hawa watu ni wabinafsi wa ajabu. Ndio wamefanya kile chama kimefanya nini? Kimesambaratika. Kwa hiyo tunawashauri watafute mganga wa kugangua chama chao. Watampata wenyewe huko watakapompata. Lakini Rais Samia akafuata ushauri wa vyama 18. Tukapeleka wako wabunge hapa, yuko sera. Wabunge wamejadili sheria za uchaguzi, wamejadili sheria za tume, wamejadili sheria za msajili. Kutokana na ushauri waliopata kutoka kwa vyama 18. Na ukisoma ilani yetu mpya, tumeahidi, sisi ni chama serious, ukiahidi unatekeleza. Tulishauriwa swala la katiba tulizungumze baada ya uchaguzi. Na kwenye ilani yetu ukisoma utakuta tumesema katika miaka 5 tutakamilisha jambo la katiba. Ndivyo. Sisi chama cha wababaishaji tu, tukisema tunasema.